Msimu huu Yanga hana chake. Klabu bingwa Yanga hana chake.
Bana
Lakini timu namba moja ni National Experience. Umeelewa? Wydad Casablanca, Raja Casablanca. Yanga hajawahi kukutana na hizi timu akazifunga. Na klabu namba 2 kwa kufuatiliwa kwenye mitandao barani Afrika ni Simba ya kwanza National Al Ahly. Kwa moja kwa moja unaona kabisa kwamba Simba ni timu ambayo inafanya nini? Yenye utishio mkubwa. Hakuna klabu ambayo mwana Simba ana kwanza kutolewa hofu. Yaani kutokana na timu tuliokuwa nayo na jina la timu ya Simba. Kwa sababu tayari jamaa wanavaa fulana za t-shirt za ubaya ubwela. MC Alger kesho utawaona kesho watavaa t-shirt za ubaya ubwela.
Bana, tuangazie sasa kwa dakika kadhaa mchezo wenu dhidi ya CS Constantine. Kwa namna ambavyo umeifuatilia tu timu CS Constantine na kwa namna ambavyo unaona Simba, kwanza tuangazie hawa CS Constantine kwa faida ya mtazamaji anayekutazama, kwa sababu Tanzania ina watu zaidi ya milioni 60. Kwa namna ambavyo umewafuatilia CS Constantine, umtoe hofu mwana Simba, ni timu ya namna gani inavyocheza, wanavyozuia, aina yao ya uchezaji kiwanjani. Tuanzie kwanza hapo kabla ya kuja kwa mnyama.
Mwana Simba ana kwanza kutolewa hofu. Yaani kutokana na timu tuliokuwa nayo na jina la timu ya Simba. Kwanza Simba ni jina. Yaani leo unapoenda UEFA ukipangiwa kucheza na Real Madrid
Maumia.
shughuli yake pevu umeumia. Si umeelewa? Ukipangiwa kucheza na Liverpool, ukipangiwa kucheza na Inter Milan, ukipangiwa kucheza na AC Milan, Bayern Munich, Barcelona. Hizi ni timu zinajulikana, ni timu za UEFA. Na ukija Afrika ukipangiwa National, Wydad Casablanca, Simba Sports Club, ukipangiwa Mamelodi, hizi ni timu za club champion ya Afrika. Ndio timu za CAF. Kwa hiyo mchezaji anapokuja Simba akishavaa tu nembo ya Simba, rogo ya Simba, tayari ameshakuwa mkubwa. Na timu yoyote ya Kiarabu hakuna timu hata moja yenye hamu ya kukutana na Simba.
Tunasikia taarifa baada ya timu kufika.
Umeelewa? Yaani timu ilipofika tu wale jamaa kwanza walihama mji kuipisha Simba. Umeelewa?
Na nasikia mtaani kwa ni maongezi tu kwamba Simba Simba.
Ni maongezi tu Simba Simba Simba. Lakini Yanga alivyoingia ni vitu vya kawaida tu. Ndio kwanza wanawazomea.
Watu hawajashangaa.
Watu hawajashangaa, wana kawaida tu. Lakini alivyoingia Simba tu, kwanza mji umechangamka, hata followers umechangamka.
Mnyama. Mji wenyewe wa Constantine mkoa ule
Hata followers wa ile timu Club Constantine wameongezeka kwa sababu ya kufuatiliwa kutokana wanacheza na nani?
wameongezeka na Simba, klabu namba 7 kwa ubora barani Afrika.
Simba Sports Club. Namba 7 barani Afrika. Umeelewa?
Kwa hiyo watu wanakuwa wanataka kujua hii klabu namba 7 kwa ubora barani Afrika ikoje.
Ikoje? Na klabu namba 2 kwa kufuatiliwa kwenye mitandao barani Afrika ni Simba ya kwanza National Al Ahly. Kwa moja kwa moja unaona kabisa kwamba Simba ni timu ambayo inafanya nini? Yenye utishio mkubwa. Hakuna klabu ambayo sasa kama Simba ana uwezo wa kucheza na Wydad kwa ushindani, ana uwezo wa kucheza na National kwa ushindani, ana uwezo wa kucheza na Experience de Tunis kwa upinzani.
Kote kwa wanachukua point.
Kote huko anachukua point, yani hakubali kufunga. Kwa sababu Simba ni timu ambayo imetengeneza standard. Timu yoyote namba 1, namba 2, namba 3, namba 4 kwenye renki ya CAF akikutana nayo anaifunga nyumbani kwake, na akienda ugenini ana uwezo wa kuichallenge.
Sahihi.
Lakini Yanga mpaka sasa hivi pamoja na ubora wake wa misimu mitatu au 4, Yanga hajawahi kukutana na timu namba 1, namba 2, namba 3 mpaka namba 4 kwenye renki ya CAF akaifunga. Hajawahi kukutana nayo. Aliwafunga Mazembe, lakini Mazembe hawapo hata kwenye 10 bora. Aliwafunga Belouizdad, hawapo hata kwenye 10 bora. Nadhani nafasi ya 9 sasa hivi, si nafasi ya 9, si ya 7, ya 10 na 9 au ya 10. Lakini timu namba 1 ni National Experience. Umeelewa? Wydad Casablanca, Raja Casablanca. Yanga hajawahi kukutana na hizi timu akazifunga kwa misimu hii 8 10.
Kina Mamelodi hao. Kina Mamelodi Sundowns.
Mamelodi Sundowns. Mamelodi ndo ametoa na sare huku na huku, Yanga kakauana. Kwa hiyo bado Yanga hajatengeneza ile standard ya kushindana na hivi vilabu vinne vya juu, yani top player ya Afrika.
Kwa hiyo Yanga wana kitu, yani maana yake wana kitu, Yanga wana kitu cha kujifunza.
Wana kitu cha kujifunza kwa Simba, kwa sababu Simba si umeiona imeenda kwa idadi 1-0, wamefungwa, wamekuja hapa wamemtia chuma 2. Wameenda kwa National, katoka na sare hapa 2-2, kaenda naye kule katoa na sare. Ameenda kwa National, sawa, ingawa msimu ule ule tukafungwa tena nje ndani. Lakini misimu miwili iliyokwisha National anakuja hapa anapiga, anapasuka 1-0, akienda kule naye anafanya nini? Anatufunga. Hiyo ndio standard ambayo alotengeneza Simba. Kwa hiyo kwa huyu klabu Constantine wanajua kabisa klabu Constantine wana mechi ngumu. Ingawa klabu Constantine kwa sasa wanaongoza ligi. Yanga yeye anacheza na MC Alger ambayo kama akishinda mchezo wake mmoja mkononi ataongoza ile ligi. Constantine atakuwa wa pili, lakini kwa sasa Constantine ndo anafanya anaongoza. Kwa hiyo mabingwa wanakutana Jumapili.
Yani unazungumzia anayeongoza ligi Tanzania, anayeongoza ligi Algeria.
Na anayeongoza ligi wapi? Hata ligi ikivunjika sasa hivi hawa ndio mabingwa. Yule bingwa wa Algeria, huyu ndio bingwa wapi?
Ligi Algeria, huyu bingwa ligi.
Wa Tanzania. Ndio wanakutana Jumapili. Lakini Yanga anacheza na MC Alger, yeye anashika nafasi ngapi ya pili? Yanga nadhani nafasi yetu kama ya tatu au ya nne. Kwa kazi ipo.
Kazi ipo.
Na msimu huu Yanga akifanya masiala anaweza mpaka mechi ya tatu Yanga akawana point.
Wewe unaona wapi?
Msimu huu Yanga hana chake. Klabu bingwa Yanga hana chake.
Bwana, kwanza tusiende zaidi huko kwa wananchi. Tumalizane kwanza na mnyama Simba. Bwana Algeria, moja kati ya story ambayo mimi nimeipata ni baada ya timu kuwasili kwenye, kwa sababu Algiers ndio mji mkuu wa Algeria. Yanga wako Algiers ambako watacheza na MC Alger. Simba wako Constantine, ni mkoani. Yaani ni wamesafiri Simba kwenda mkoani. Tunaambiwa baada ya kufika kule kwanza hali ya hewa imebadilika. Jibi, tushare kwanza experience hii ina maana gani?
Hii ina maana kubwa kwa sababu ya ukubwa wa timu. Umeelewa?
Kwamba mkoani pale mishemishe na nini, mashabiki tunaambiwa tiketi.
Mishemishe. Yeah, watu wanagombania kwa sababu kwenda kuiona Simba. Wewe mwenyewe mfano bora umeiona Simba alivyoenda Libya. Watu walisimamisha machafuko yao yote, wakawa wanadili na mechi ya Simba siku tatu kabla.
Tuangalie kwanza mechi ya Simba ipite.
Tuangalie mechi ya Simba ipite. Uwanja ulijaa watu 58,000.
Magaidi wakaweka silaha chini.
Magaidi wakaweka silaha chini, mechi imeisha, watu wanafanya nini? Wanaondoka, wanakuja wanaendelea na mambo yao.
Wenyewe wanaendelea na mambo yao.
Kwa hiyo Simba popote inapoingia na Simba popote alipo ndipo panaponoga. Sasa hivi mechi inayozungumziwa kwenye mitandao, inayoongozwa kuzungumziwa mitandao ni Simba na klabu Constantine kwa sasa.
Kwa sasa.
Lakini mechi zingine, hii mechi ya MC Alger na Yanga wala yani Algeria pale hakuna, ingawa wao wako mjini lakini bado haina story.
Hamna story ziko Constantine.
Story ziko Constantine. Yaani huko ndo kuna story.
Kwa hiyo hata walioko Algeria pale mjini wanatamani kwenda, vibe liko Constantine.
Watu wanatamani kwenda wapi? Kwenda Constantine, kule ndo kwenye vibe. Umeelewa? Kwa hiyo alipo Simba ndipo alipo. Wewe chukua ile mechi ya Simba na Al Hilal Tripoli. Hebu ifananishe na mechi gani ya nani ya klabu bingwa? Ule yani
Simba Al Hilal Tripoli Taifa.
Taifa. Alafu angalia na kule kwao wale. Full house Taifa, full house.
Libya.
Kwa hiyo mechi ilichangamka sana kuliko hata on the pitch. Walikutana wachezaji wakubwa, walikutana makocha wakubwa, wameonyeshana ufundi.
Sahihi.
Mechi ilichangamka. Ukiambiwa bwana hii mechi ya shirikisho huwezi kukubali, unasema hii mechi ya klabu bingwa. Kwa hiyo hakuna mechi yote ya klabu bingwa iliyoweza kuipita nini? Kwa vibe ile mechi ya nini? Ya shirikisho. Kwa hiyo Simba alipo ndipo panapochangamka siku zote.
Kwa hiyo ndio tafsiri ya kwamba angurumapo Simba nyikani hamna mtu wa kucheza.
Nyikani hakuna mtu wa kucheza, kila mtu anajificha. Kwa hiyo tumeingia Algeria kwa kishindo na mji umetikisika, nchi imetikisika na tunarudi na kitu chochote.
Mji umetikisika.